Warahmatullahi wabarakatuh.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Karibu.
I have to inquire about, I think if I'm not wrong, there's a time they were talking about chiropractic solutions they have, if I'm not wrong.
Sorry, come again?
Yeah.
You were talking, they were talking about
And the chiropractic. Chiropractic.
Chiropractic.
Yeah. So I wanted to inquire about the charges.
About the charges.
Yeah, if they or if they offer such services.
What was the topic on that day?
I think ilikuwa spine hizo, migongo, joint.
Oh, something to do with spine and joints.
Yeah, joints, yeah.
Okay, sawa. Thank you so much.
Yeah, okay.
Labda mnaweza kuguzia masuala hiyo. Labda ni aliweza kutegea wakati mmoja katika kipindi chenyu.
Yeah, huyo ameongea kuhusu masaji yetu ambayo ni Chinese cupping.
Yeah.
Tuko nayo na ni shilingi 2,000 peke yake.
2,000.
Akikuja atasaidika sana.
Okay.
Yeah.
It's very nice.
Sawa sawa.
It relaxes muscles.
Okay.
Yes.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM, karibu sana.
Asante. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nani mwenzetu, karibu.
Ni Mama Mariam, nilikuwa nauliza
Naam.
hii dawa ya hiyo umesema sijui nini cup,
Energy cup.
Energy Cup.
Energy cup, ni ya kuweka kwa maji ama ni ya?
Ni maji ndo naiweka pale ndani, lakini bado wanazidi kuzungumzia kuhusu hiyo Energy Cup. Kwa hivyo endelea tu kutegea, wataweza kufafanua zaidi inshallah.
Inshallah.
Shukran sana mama yetu. Anauliza kuhusiana na bado ile Energy Cup, labda amekupata ukiendelea ukiwa tu mahali pale katikati. Kwa hivyo labda kwa niaba ya wale ambao wanaungana nasi hivi sasa, sijui kama unaweza kurudia kidogo tu, lakini kabla ugusie, wacha nipokee simu nyingine hapa. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Githua, karibu sana.
Napongeza kipindi.
Shukran sana Githua.
Alafu muulize Paul, tulipangana nitaniletea dawa ya mguu yangu ya mguu ya kulia. Sasa sijui mpango yetu na yeye imefika wapi.
Alikuwa anafaa kukuletea huko nyumbani?
Tulisema tuliongea namna hiyo, sasa sijui amefikisha wapi.
Haya, sawa sawa, nitampatia namba yako aweze kuwasiliana nawe Githua. Shukran.
Muulize saa hii, manake niliongea na yeye akaniambia, na niliongea na yeye last week. Sasa mwambie saa hii bado naingojea.
Sawa sawa Githua, shukran sana. Githua, you're making promises that you're not fulfilling. You said you were going to deliver something
Like what?
You are going deliver some products.
to one of our listeners, to Githua.
Oh, maybe we apologize for that. Maybe we didn't recall back.
Yeah, so I'll put down his number.
Yes. We'll give the number.
Yes, I'll give you his number so that you can communicate with him.
Thank you. We'll call you.
Yes, definitely. 0727444454 au 0738648881. Judy, nitakupatia fursa kwa niaba ya mama yetu ambaye anataka kujua zaidi kuhusiana na hiyo Energy Cup.
Yeah, asante sana dadangu Ramla. Yeah, nimesema ya kwamba Energy Cup ni kikombe ambaye imetengenezwa specially na Wachina kwa ajili ya kusaidia maisha yetu tukaishi maisha marefu dunia hii. Na Energy Cup unaweka tu maji ndani, inakaa 1 hour alafu unakunywa. Inasaidia ku detoxify mwili, kubalance body pH yako na kualkaline mwili wako. So hiyo ni kuweza kusema ya kwamba ukitumia maji ya Energy Cup hakuna siku utakuwa na maradhi, utakuwa umeambia maradhi bye bye, maradhi aina yote, especially maradhi ya kansa, maana Energy Cup inatoa acids na kansa ina fit kwa acids kwa mwili. So kila mtu, uwe mgonjwa ukose kuwa mgonjwa, ni vizuri utumie Energy Cup.
Yeah, so like as he has said, yeah, we can also keep water into that cup for a long time, for a long time, like over 12 hours.
Yes.
Here in Nairobi, we consume all the vegetable. Every meal we enjoy vegetables. So to make our vegetables very healthy, we can soak them into that alkaline water. Because when we soak those vegetables into alkaline water, the green color is brought out because the chlorophyll doesn't break down. So it also neutralizes the acidic components in those vegetables, removing the harsh taste. So you enjoy your sukuma wiki very nice and very delicious And better nutrition. So we have also, we can soak our vegetables into that alkaline water.
So if you don't mind, can you expound as well about the cupping? Someone asked about cupping.
Yeah, yes.
Yeah, its benefits maybe.
Yes. Now, for the cuppings, that's also a technology. Ours, we use they are wooden from bamboo. Yeah.
Oh, it's not that you, because us as Muslims, we're used to cupping. We do it at least twice or once a year to help us. It's actually part of our religion. It's sunnah that was done by the Prophet and all. It's supposed to detoxify and do so many other benefits.
Yes.
So with your cupping, how is it? What is it? How does it help?
Yes.
Is it different from ours as well?
You know, with our cuppings, it's all about help. The body has what we call nerves, and they are nerves which are very tiny, connection to the vessels. Sometimes when the circulation is poor, there is a blockage to those nerves, so you can experience a pain at a certain area. So these cuppings, they are designed with point. There's what we call acupuncture points, pores. So we put those cupping inside. There's some Chinese herbal medicine. So we target those areas. So it will help to open the pores. The same time it relaxes the muscles, even it calms down the mind. So cuppings are for everyone, not only the sick. Not,
What do you mean everyone? Even young people can do it?
I mean,
from the ages of the grown-ups, okay.
The grown-ups, not their babies, because they are a bit painful when they are removed from the body. Yeah, because they create a space inside. When the treatment is done, there is a way how it puts some pressure on the skin. So when you move the cup at the end, so it needs people.
You feel a bit of pain.
Yes, that's it. So it's very good for circulation. People have numbness, arthritis, high blood pressure people, people who have stroke. That's the fastest remedy. Everyone come for those cuppings.
Judy, kwa Kiswahili tu, kwa niaba ya wasikilizaji wetu ambao lugha yao ya kwanza ni Kiswahili, waelezee kuhusiana na hiyo cupping kwa mfano.
Cupping wenye mwenzangu ameeleza ni cupping yetu imetengenezwa kwa bamboo.
Bamboo sticks.
Bamboo ni vijiti ama miti ya bamboo.
Oh, mti
wa bamboo. Sasa hii cupping yetu wakati unafanyiwa inasaidia muscle kurelax. Inasaidia kuyeyusha mafuta kwa mwili ambayo inaenda ina detoxify mwili. Yeah? So kama uko na mfupa imevunjika mahali, wakati unafanyiwa cupping yetu inasaidia hiyo mfupa kunyoroka na kuweza kushikana. So inasaidia vitu mingi sana kwa mtu yote, hata kama uko na maumivu kwa mwili, unaenda unafanyia hiyo massage cupping yetu, unapata ya kwamba mwili wako umekuwa relaxed, maisha yake imekuwa normal kama kawaida. So ninawaambia wasikilizaji mahali popote wako watutembelee, watafanyiwa hiyo massage na ni shilingi 2,000 peke yake.
Bila shaka.
Yeah.
Bei yake ni nafuu sana. Tukiendelea kupokea simu hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. IQRA FM.
Abu Huraira, nimerudi.
Naam.
Labda Paulo ananijua ile jina ya Kikristo ile iko kwa ID yangu ni Augustine. Kwa sasa ukimwambia Githua hata nijua. Sasa umwambie ni Augustine yule wa Kiambu ama Abu Huraira.
Sawa sawa.
Ile hiyo jina iko kwa ID nilimwambia. Tafadhali ili anipigie.
Okay, sawa sawa.
Haya.
Shukran sana Burira Githua. Bila shaka mpenzi msikilizaji, 48 zimetoweka baada ya saa 4. Moving on swiftly ama quickly because of time, we have 7 minutes left.
Yes.
Tell us something about the Power Resource capsule.
Yes.
Power Resource, because you had promised us at the beginning when you were doing your introduction, you said you were going to touch a bit about the Power Resource.
yes,
But let me pick up this call first. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu. Hello. Ametoweka huyo bila shaka. Moving forward.
Then for Power Resource, these are capsules.
Yes.
Yes. For the best results, take Power Resource capsules daily for maximum health benefits.
It contains pure ginseng. It's a herb. We construct that power source from ginseng root powder. Yes.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Niko naulizaje?
Karibu sana. Naam.
Niko na mke lakini ana shida ya kifua na mgongo, sijui kuja itakuwa nini.
Kifua na mgongo.
Ya kifua na mgongo ya niuma.
Haya, sawa.
Nilikuwa nafanya kazi ya kuinama inama sana, so sijui kama ina affect kama ni nini.
Sawa sawa. Umri wake labda?
Bado mchanga.
Oh, okay, sawa sawa.
Okay.
Kuna barobaro mmoja anasema anaumia sana kifua na mgongo, hajui kama ni kwa sababu ya labda kufanya kazi sana, lakini kama mnaweza kumsaidia.
Okay, ndugu yangu, tuko na machine ambayo inaitwa non-linear machine. Ukija kwa hiyo machine tutascan hiyo mwili wa mke wako wote, kila sehemu, na baadaye tutajua nini inasababisha maumivu ya mgongo na kifua, na tutakupea dawa ambayo ni mzuri sana, itasaidia mke wako. QYT iko na suluhisho.
Unajua non-linear, msikilizaji, kama unatusikiza hivi sasa, non-linear machine ni machine ambayo wewe ukiingia pale ndani, unlike hospitals ambapo labda watachukua blood test, kuna x-rays, kuna nini, yani kuna mambo mengi ambayo unafaa kufanya.
Yes.
This non-linear machine mimi mwenyewe nishaifanya, unaingia tu pale and it actually examines you from head to toe, na inakupatia kama kuna shida yoyote katika mwili wako kuanzia head mpaka toe. Bila shaka inatoa tu yale yote, inakuambia kama ni macho ina shida, kama ni tumbo ina shida, kifua, yote. So the first step you actually take when you visit QYT is that you go into that non-linear machine so that you can establish where the problem is. Na uzuri ni, mpenzi msikilizaji, ukienda pale QYT, once they have established whatever is wrong with you, they actually prescribe for you herbal medicines, Chinese herbal medicines that will actually help rectify any problem that was actually discovered.
Exactly.
Right, Judy?
And even the guideline of the better food.
Yes.
Yeah.
Yes.
Yeah, the best food to eat.
Kwa hivyo bila shaka huyu ambaye ako na shida ya kifua ama mgongo utaweza kuwatembelea, wako pale karibu na Milili. Utaweza kuwatembelea bila shaka, kisha utaanzishwa kwenye non-linear machine. Wakishaangalia watajua ni kwa nini huo mgongo unauma, kwa nini kifua inauma. Bila shaka wataweza kurecommend the way forward, wa kuelezea dawa ambazo unaweza kutumia. 0727444454 au 0738648881. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu. Karibu sana.
Na wanachuma mwenye kutoka Dandora.
Naam, naam.
Na mama alikuwa ananiambia nimuone, lakini sasa tabu ya mafea fea na nini kujipanga.
Ehe. Ehe.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza hizo dawa za arthritis, hii juice inasaidia ama vipi? Upande wa arthritis,
Dawa za?
Dawa za nini?
Dawa za arthritis, nasumbuliwa na arthritis. Mimi nishapimwa na hiyo arthritis.
Oh, arthritis, arthritis. Sawa sawa. Okay.
Arthritis, kuna pressure naye pia hii hiyo nini wanasema cholesterol. Cholesterol. Sasa hiyo juice inaweza saidia hiyo? Naweza kuuliza.
Okay, sawa sawa. Unajua shida ni Judy, Kenya hivi sasa hali si hali. Maisha imekuwa magumu sana.
Yeah.
So wakati mna prescribe hizi madawa, unajua ukienda hospitali kawaida, madawa unaandikiwa a whole list, madawa mengi sana ambapo hujui unaanza na gani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa mfano mtu akikukujia wewe akuambia ako na shida ya arthritis, ako na shida vile vile ya pressure na anaona pia cholesterol yake iko juu. Je, kuna dawa ambazo mna prescribe all in one that can actually help treat all these diseases? Haya magonjwa yote yataweza kutibiwa, lakini kwa dawa moja ambayo gharama yake haitakuwa juu sana, so that we can encourage most people to actually visit the clinic.
Yeah, ningependa kuambia msikilizaji ya kwamba QYT unapopitia kwa hiyo non-linear machine itajua nini inasababisha hiyo shida, the root cause of your problem.
Naam. Yes.
Wakati imejua the root cause of your problem, inaanza kukupea dawa kulingana na nini imesababisha. Inaua huyo msisi kwanza. So ikiua huo msisi, sasa hiyo ugonjwa haitai kuja tena. So Tuko na dawa, hata kama utakuwa umeandikiwa dawa mingi, daktari atakuelezea utaweza anza na hii na anza na in 2 weeks time utakuwa umepata improvement, a lot of improvement. Hiyo itakumotivate kuja kumaliza dosi yako, maana hospitali lazima umalize dosi, ni ukweli? Yeah.
Kuna yule anauliza, salamu alaikum, QYT ipo TZ upande gani? Kwa sababu I think hapo awali mkiintroduced mlisema mko Tanzania, Kenya, Congo na country ingine ya nne ilikuwa
Tanzania tuko Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Pande gani Dar es Salaam labda?
Tutampea namba ya ule mtu wako Dar es Salaam alafu ampee direction.
Bila shaka mpenzi msikilizaji, wamesema upande wa TZ wako Dar es Salaam, ambapo nitaweza kuwapatia nambari yako, ataweza kuwasiliana na wewe ili kukupatia more directions inshallah.
Yeah.
Kwa sababu ya muda, Judy na Sebutinde Paul, labda mawili matatu ya kumaliza kipindi cha leo, kisha mnaweza kuwaelezea vile ambavyo wanaweza kuwapata vile vile.
Okay, thank you. Now, for the parents now, our kids that are returning to school, so we have a good package for them. Yeah, parents, they can come to QYT. They go with that product. It's called Spirulina. Yeah, Spirulina contains a variety of nutrients and rich in protein. Yes, it allows all nutrients to be absorbed. Yes, and digested. It is the best nutritional supplement for those with inconsistent meal times. Altogether. So it's the best for growing citizens, growing adolescents, pregnant women, and even vegetarians, people who don't take like dairy products, more poultry, they don't take that. So this is the best. So if you buy this product for your kid, honestly, yes, it will help our
Thank you so much.
Deep sea fish oil also.
student. Yes.
Thank you so much, Judy.
Yeah, apart from spirulina, ningependa kuambia wazazi wetu wanunue deep sea fish oil. Unataka mtoto wako afanye vizuri kwa darasa, akuletee hiyo A, pia wa celebrate kama wengine. Mpe deep sea fish oil itengeneze ubongo wake. Yeah, na ningependa kuambia wasikilizaji ya kwamba QYT inapatikana South B Melili Road, next to Melili Hotel. Ya, na kila mara tuko na namba yetu ambayo ni 09 0792 088 199. Hiyo ni namba yetu, na tungependa kuambia wasikilizaji kwa muda mwezi mmoja hatutaenda kuwa hapa IQRA, maana tunaenda Mombasa kwa redio ya Mombasa pia kusaidia watu ambao wako Mombasa. Lakini karibuni QYT, muendelee kuja QYT. Baada ya mwezi mmoja tutarejea tena, tutakuwa na nyinyi na tutasonga mbele.
Asante.
Bila shaka we will miss you.
Asante.
We will definitely miss you, mpenzi msikilizaji, lakini kama ungependa kuwasiliana nao, bila shaka nambari zao ni 0792 088 199 ama 0792 088 199. Kumbuka wako South B, kuna barabara ambayo inajulikana kama Milili Road. Ukifika pale Milili Road kuna Milili Hotel, hotel fulani ambayo iko na bendera nyingi, inakaa ni kama umefika labda kwa ambassador fulani, utaipata hii hoteli inaitwa Milili Road, just next to it QYT wako hapo. Utapata kuna hema fulani kubwa imewekwa hapo, sijui ni color blue ama nini. The last time I was there, it was long time ago, lakini kwa hivyo unaona ni kama natumia hii deep sea fish oil kwa sababu memory yangu smart sana, mashallah.
Yeah.
Dakika 2 mpenzi msikilizaji, mwisho wa kipindi cha leo cha Women's Corner ambapo tumeweza kujumuika nao QYT, bila shaka ambapo wameweza kutuelimisha kuhusiana na deep sea fish oil, vile vile na Energy Cup ambayo msikilizaji unafaa kufuata hii Energy Cup ili kuhakikisha kuwa umejiepusha na madhara siku za mbele. Mimi nafahamika kama Ramla Abdi, nilikuwa naye Judith Juma pamoja na Sebutinde Paul, na kuaga kwa kusema masalam.
ربنا يا ربنا.